Mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na Eliza Yanga hapa aweze kuizungumzia Yanga yake. Ye, walichokuwa wanapigiwa kelele kwamba wanaenda kutolewa mapema kitakuwa baada ya Jumamosi kufanya mambo yao pale Zanzibar. Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Kwa
Niko poa.
ha? Jumamosi bwana mkafanya ubaya ubwela au ni ubaya ubaya? Watu wengi waliwakatia tamaa dhidi ya AS FAR Rabat, lakini Yanga akaibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuchukua pointi 3 nyumbani, ikiwa ndio timu pekee ambayo imeshinda kwenye timu zote 4 zinazoiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa. Kwanza, mchezo kwa ujumla uliutazamaje?
Kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema mpaka siku ya leo. Lakini pia niweze kuwashukuru uongozi wa Young Africans kwa kutumia akili kubwa kuihamisha mechi Benjamin Mkapa na kuipeleka katika uwanja wa Benjamin wa New Amaan Stadium kuhakikisha tunaenda kuzitafuta alama tatu. Alama tatu haijalishi umeshinda goli ngapi. Tunachokihitaji ni alama tatu. Alama tatu ndizo zinazoangaliwa kwanza, then magoli yanakuja baadaye kama mtakuwa mmetai kwenye point. Lakini sisi ni wapongeze pia wachezaji na Prince Dube kutokana na kile ambacho alikifanya, kuwaonyesha kwamba mimi sio mshambuliaji wa bahati mbaya, ila ni situation inakuwa inawapitia wachezaji wengi kote duniani. Kwa hiyo mimi nadhani kupata alama tatu kwenye uwanja wa New Amaan Stadium ni kuwa na mguu mmoja kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya JS Kabylie pale Algeria. Kwa hiyo mimi nipende kuwapongeza wachezaji na benchi la ufundi kwa kufight vilivyo kuhakikisha tunabakiza alama tatu nyumbani.
Wewe Eliza, najua wewe ni mchambuzi mzuri kwenye mchezo. Ulimtazama kocha Folz, lakini sasa hivi upo Pedro. Unaweza kuniambia tofauti gani ya Yanga ambayo ipo mpaka sasa kutoka kwenye timu ya Folz mpaka sasa hivi timu ya Pedro ambayo imeonekana imekuwa na utofauti mkubwa sana katika uwanja wa New Amaan?
Mimi nadhani Yanga siku zote huwa inalinganishwa na Yanga yenyewe. Kwa maana kwamba Yanga ya msimu uliopita ilikuwa ni tofauti na ya msimu huu jinsi ilivyoanza. Lakini bado Romain Folz haimaanishi kwamba ni kocha mbaya. Romain Folz ni mipango ambayo ilikuwa imewekwa kwamba yeye alikuwa anawatengeneza vijana, ndani yake anataka kuleta ushindani. Ili hali ukiwa unaitengeneza timu kuanzia kwa vijana mpaka wachezaji ambao wamemachua, maana yake inakuhitaji utumie muda mrefu. Kitu ambacho kwa ligi ya Tanzania na kwa mpira wa Young Africans ni vitu ambavyo havina subira. Kwa hiyo mimi nadhani tofauti ya Romain Folz na Pedro Goncalves ni moja tu, kwamba Pedro anakuja kuanzia pale ambapo Romain Folz alikuwa ameishia na kuhakikisha anaibadilisha Yanga ambayo ilikuwa ya Romain Folz kuileta Yanga yake ambayo itakuja kuweza kuleta ushindani kwenye ligi na hata kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye kutafuta matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani mpira wa Pedro Goncalves ni mchezo ambao au ni situation ambayo watu wengi walikuwa wameimisi, kwa maana ya mpira wa pasi, wachezaji watulize chini mpira na kuhakikisha wanaonana vilivyo ili kuweza kuperform vizuri, kuhakikisha wanapata matokeo kwenye hiyo mechi wanayokuwa wanaicheza kwa wakati huo.
Kwa ulivyotazama mchezo, Yanga waliwini wapi mpaka kupata ushindi dhidi ya AS FAR Rabat?
Mimi nadhani Yanga aliwini katika kila eneo, ila na wasifu FAR Rabat kwa sababu waliweza kuokoa michomo mingi. Golikipa wao unamsifu. Ukiangalia hata kwenye ile statistics zinazokuwa zinatolewa baada ya mechi kuisha, Yanga alikuwa amezidi kwenye kila engo. Ukiangalia on target aliyokuwa nayo FAR Rabat dakika 90 ni on target moja tu. Na mashuti aliyokuwa amepiga FAR Rabat dakika 90, haijalishi yaloenda nje na yaloenda ndani, yalikuwa ni mashuti matatu mpaka manne. Lakini kwa Young Africans alipiga mashuti takriban 10 plus. Maana yake ni jinsi gani Young Africans walikuwa wanajaribu kuifungua safu ya ulinzi ya FAR Rabat. Vile hawakuwa makini tu, kwa sababu Young Africans alitengeneza clear chance zilikuwa takriban 5 mpaka 6, lakini wakaweza kuitumia chance moja. Kwa hiyo mimi nadhani bado naendelea kusisitiza pale ambapo nimekuwa nikisisitiza siku zote, utengenezaji wa nafasi, na wasiishie kuzitengeneza tu, bali kuzibadilisha kuwa magoli, kuhakikisha wanajiweka katika wakati mzuri. Huwezi kwenda kwenye timu zote umeweza kutengeneza nafasi 10 mpaka 15 dhidi ya FAR Rabat. Ukienda kukutana na JS Kabylie hawezi kukuruhusu kutengeneza nafasi 15. Kama ndo anatengeneza nafasi 15 wanafanikiwa kuitumia nafasi moja, maana yake bado unaona kwenye safu ya ushambuliaji na utekelezaji wa utumiaji wa nafasi wanazozitengeneza bado ni hafifu. Wataenda kucheza na JS Kabylie, watatengeneza nafasi 5. Kama kwenye nafasi 15 ndo unafanikiwa kupata goli moja, vipi ukitengeneza nafasi 5? Kwa hiyo tunatakiwa kila nafasi tunayoitengeneza tuwe na uhakika wa kuibadilisha kupata goli ili kujitengenezea mazingira mazuri.
Prince Dube mwana wa mfalme aliingia kambani, japo kosa kosa zilikuwa nyingi, watu wakawa wanapiga kelele kwenye vibanda umiza, mashabiki hata kabla hajapata goli wakasema bora mwalimu amtoe aingie Boyeli, lakini mwisho wa siku akafunga. Vipi kiwango cha Dube katika mchezo ule?
Mimi kwanza nimpongeze Dube, amekuwa ni mchezaji ambaye hakati tamaa na jinsi anavyopewa imani na mashabiki na wanachama wa Young Africans na uongozi na benchi la ufundi, bado anaendelea kupambana. Hali anayoipitia Prince Mpumelelo Dube ni hali ambayo kila mchezaji duniani anaipitia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sitaki kusema kwamba ni mchezaji mbaya na sitaki kusema kwamba yeye anakuwa anaikosesha Young Africans ushindi, lakini ni vile hali ambayo anakuwa anaipitia yeye mwenyewe pia haifurahii ile hali. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa kupambana, alivyopambana. Goli lake moja limewapatia Young Africans pointi 3. Goli lake moja limewaweka Young Africans kwenye wakati mzuri kuendea mchezo unaofuata. Kwa hiyo mimi nadhani bado tuna cha kumpongeza Prince Dube na cha kuweza kumpa imani, kuendelea kumpa imani. Prince Dube huyu huyu ndiye aliyesawazisha goli dhidi ya TP Mazembe msimu jana na kuwapatia matumaini wananchi baada ya kuwa wametanguliwa goli moja, dakika za mwisho za nyongeza anaenda kusawazisha. Kwa hiyo mimi nadhani Prince Dube bado tunatakiwa tumpe imani na kuendelea kumuimba ili aweze kurudi katika ubora wake. Hakuna asiyejua uwezo wa Dube, hakuna asiyejua ubora wa Dube. Kwa hiyo mimi nadhani yawezekana angeanza Boyeli, bado yawezekana angeshindwa kupata matokeo kama ingekuwa hana umakini, kwa sababu kinachotakiwa bado ni utulivu kwenye eneo la mwisho. Boyeli aliingia kipindi cha pili, naye aliweza kukosa nafasi. Dube alikosa nafasi mbili kama sikosei, lakini Boyeli pia alikosa nafasi mbili kama sikosei. Kwa hiyo unaangalia bado tuna changamoto kwenye eneo la namba 9 halisia, lakini kuwa na changamoto kwenye eneo la namba 9 halisia halimaanishi kwamba litafanya Young Africans ashindwe kupata matokeo. Ukishaona kwamba Dube eneo alilopo anataitiwa sana na mabeki, inatakiwa nyie viungo ndo muweze kuifanya kazi ya Dube, kwa sababu yeye anakuwa kazi yake ni kuwakipu bize mabeki ili nyie muweze kuscore na kuipatia timu matokeo.
Sawa, timu jana imesafiri kuelekea Algeria kwa mchezo wa Ijumaa jinsi ya JS Kabylie. Tunajua JS Kabylie alipoteza 4-1 mchezo wa kwanza ashapoteza. Kwa hiyo mchezo wa pili atakao kuwa nyumbani atakuwa anahitaji matokeo. Kwa jinsi ulivyoitazama ya timu yako, jinsi gani au namna gani inatakiwa iende mchezo ule na sehemu gani inatakiwa wafanyie maboresho ili wasiende kupata dhama ugenini?
Mimi nadhani kumfuata JS Kabylie, na pamoja na kwamba JS Kabylie anaenda kutafuta alama 3 za kwanza, haimzuii Young Africans kwenda kupata alama moja kwenye uwanja wa Algeria. Kwa sababu sisi tunaenda ugenini, kitu cha kwanza ni kwenda kumzuia JS Kabylie asiweze kutudhuru, ili tuweze kuona tunaweza kupata alama moja, tuweze kujipanga vizuri kwenye mechi inayofuata ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nadhani tunaenda kwa JS Kabylie tukiwa tumeshinda mechi ya kwanza na wao wakiwa wamepoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo yeye JS Kabylie anaweza akawa na pressure zaidi kuliko Young Africans, kwa sababu anaingia ili aweze kuzuia kwa wakati na kushambulia kwa wakati kuhakikisha anapata matokeo. Wakati huo Young Africans yeye anachoenda kukifata ni alama moja. Kwanza ni kumzuia JS Kabylie asipate matokeo. Ila ikitokea Young Africans amepata matokeo dhidi ya JS Kabylie, linakuwa ni jambo jema, kwa sababu inakuwa anaendelea kuichanga karata zake vizuri kuhakikisha anajiweka katika mazingira mazuri dhidi ya kundi lake alilopo.
Kwa sasa kwa ulivyokitazama kikosi chako kinavyoendea huo mchezo, sehemu gani ambapo natakiwa pafanyikie maboresho?
Sasa mimi siwezi kulizungumzia sehemu ambayo inatakiwa lifanyiwe maboresho, ina maana nitakuwa natoa kodi kwa wapinzani. Hilo swala natakiwa niongee ndani na sio nje kwenye public ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani siwezi kulizungumzia sasa hivi.
Sasa hivi. Sawa. Ukiangalia Young Africans lazima muangalie na mnyama. Simba alicheza mchezo wake akapoteza nyumbani, lakini Azam alikuwa ugenini akapoteza mchezo. Singida alikuwa ugenini akapoteza mchezo. Kwenye timu zote nne ambazo zinaiwakilisha Tanzania kimataifa, Young Africans ndio timu pekee ambayo ilikuwa inaonekana ipo kwenye kundi la kifo ndio imeweza kuvuna alama. Hii inakuwa na tafsiri gani mbele ya Young Africans?
Young Africans hayuko kwenye kundi la kifo. Young Africans yuko kwenye kundi bora, na sio kundi la kifo.
Kundi bora, sio la kifo.
Unapozungumzia kundi bora unaangalia statistics za Al Ahly, FAR Rabat, JS Kabylie na Yanga mwenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani kusema kwamba kundi la kifo, ukisema kundi la kifo basi muuaji ni Young Africans. Kwa hiyo lakini mimi nipende kulitem kundi la Young Africans kama kundi bora kuliko makundi mengine. Lakini pia mimi nawashukuru na kuwapongeza wale ambao wamekuwa wanaikatia tamaa Young Africans. Kwa sababu unavyomkatia Young Africans tamaa, nafasi wanampatia Al Ahly na FAR Rabat, maana yake unamuandaa Young Africans kisaikolojia ili yeye aweze kuwathibitishia kwamba mimi hamjanipa nafasi, lakini mbele ya hao watu ambao mmewapatia nafasi nina uwezo wa kupenya na nikaelekea ninakoelekea. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kwenye kundi lake anao uwezo wa kupenya akaenda robo finali bila kumsikiliza mtu yeyote. Ni ili mradi tu aweze kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kuhakikisha anazikusanya alama 9 kwenye uwanja wa nyumbani. Atakapoenda ugenini anaenda kuitafuta alama moja ambayo itakuja kumpa uhakika zaidi bila kutegemea magoli mliofungana wakati wa kukutana head to head.
Sawa, umesema Young Africans hautumie vizuri uwanja wake wa nyumbani, lakini upande wa pili mtani wako kafungwa kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja ambao alikuwa anajinasibu kwamba kwa Mkapa atoki mtu, kafa 1-0. Watu wengi wakaanza kulalamika wakasema mtani kacheza mechi yetu. Wengine wanasema hatumtaki meneja, tunamtaka kocha. Wengine wakaangukia viongozi, mashabiki wakaanza kuwatukana wachezaji. Hiyo ulitazamaje mchezo?
Sasa swala la mechi ya Simba, lolote baya liwakute tu. Baya liwakute kwa sababu kwanza wanalalamika lile goli limepatikana kwa mchezaji wao kufanyiwa rafu, lakini hawakumbuki kwamba rafu kama ile ile Rushine ameifanya kwenye 18 ilistahili red card na penati. Kwa hiyo wanapokuwa wanazungumzia kwamba wao ilifanyika faulo, wanatakiwa wakumbuke na upande wa pili kabla ya faulo yao ile kufanyika ikaenda kuzaa goli la Petro de Luanda, na Petro de Luanda alifanyiwa faulo ya kwenye 18, mshambuliaji aenda kushambulia, Rushine kaenda hakugusa mpira, kanyenyua njumu, kamkanyaga mtu kwenye mguu, lakini refa akapeta. Kwa hiyo wakizungumza kwamba goli la Petro de Luanda limepatikana kutokana na faulo, wanatakiwa wazungumze pia Petro de Luanda alifanyiwa faulo kwenye 18 na refa akapeta, hakuweza kuweka penati na wala hakuweza kutoa red card. Kwa hiyo kwa upande wa Simba lolote baya liwakute, ni mechi ambayo hainihusu. Ila Singida anatakiwa fight, Azam anatakiwa fight ili aweze kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani.
Lakini wengi wanalalamika, wanasema kwamba mechi yao mmeicheza nyewe.
Sasa sisi kama sisi tumecheza mechi yao, sisi tulikuwa Zanzibar, wao walikuwa Benjamin Mkapa. Sisi tunahusikaje kwenye mechi yao? Wanatakiwa wakae chini wajitathmini wapi walipofeli ili waweze kuhakikisha wanafanyia marekebisho ili waweze kupata matokeo kwenye mechi inayofuata. Wakisema sisi tumecheza mechi yao, sisi ndio tulimzuia kocha asiingie na mastriker. Sisi ndio tuliyempangia kocha kikosi. Wanatakiwa waangalie mechi yao, kila mtu ashinde mechi zake, tukutane kwenye mwisho wa makundi.
Kwa kumalizia, Eliza, Ahmed Ally baada ya ule mchezo wake kutamatika, alisikika akisema kwamba Simba wangekuwa kwenye kundi ambalo lina Waarabu watupu, mpaka sasa hivi wangekuwa hapo robo finali. Ina maana hii tafsiri ni kwamba wewe upo kwenye kundi jepesi.
Ina maana wao wangekuwa wako kwenye fainali kwenye dhidi ya mechi moja, yani wamecheza mechi moja wameenda fainali. Hayo ni maneno ya mkosoaji na maneno ambayo ya mtu aliyeshindwa. Kwa hiyo ana kila sababu ya kujimwamba fai. Uzuri wao ndo walianza kubeza mapema kwamba kundi la Yanga la Waarabu tupu, Yanga hatoboi kwenda popote. Mimi nikawaambia kwamba huyu Yanga ambaye mnasema haendi popote, baadaye mtakuja kuyatafuta maneno yenu na kuyarudisha kinywani, lakini haitawezekana. Kwa hiyo mimi nadhani nirudie tu kusema kila mtu acheze mechi zake, ashinde mechi zake, tukutane mwisho wa makundi.
Tane mwisho.
Wa makundi.
Nashinda yeye.
Mimi Algeria naenda kutafuta alama moja. Ikiwezekana wakikaa vibaya na wao alama 3 nachukua.
Kwa vibaya?
Nachukua alama 3.
Shukrani sana.
Karibu.